Mheshimiwa Esther Bulaya, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Halmashauri ya Mji wa Bunda imeanza ujenzi wa hospitali ya halmashauri kwenye kata ya Bunda Store, serikali imetenga milioni 500. Mna mkakati gani wa kutenga pesa kila mwaka wa fedha ili ile hospitali iweze kukamilika haraka?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Bulaya, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, dhamira ya serikali ni kuendelea kutenga fedha kila mwaka wa fedha, ndio maana tumepeleka milioni 500 na kila mwaka wa fedha tutatenga milioni 500 au zaidi kuhakikisha hospitali ya mji wa Bunda pia inakamilika. Asante.
Mheshimiwa Anna Richard Lupembe, mbunge wa Nsimbo, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, naomba na swali namba 3 liweze kupata majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anna Richard Lupembe, mbunge wa jimbo la Nsimbo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua uhitaji wa kuigawa kata ya Katumba kutokana na ukubwa wake na idadi kubwa ya watu. Mheshimiwa Spika, kutokana na kuwepo kwa maeneo mengi ya utawala ambayo bado hayana miundombinu muhimu ya kiutawala na ya huduma za jamii, serikali kwa sasa imeweka kipaumbele zaidi katika kujenga miundombinu hiyo ili kutoa huduma bora kwa wananchi badala ya kuanzisha maeneo mapya ya utawala. Mheshimiwa Spika, Halmashauri ya Wilaya ya Nsimbo inashauriwa kukamilisha hatua za maombi na kuwa na subira katika kipindi hiki mpaka hapo serikali itakapoona inaweza kuigawa kata hiyo. Asante sana.
Mheshimiwa Anna Lupembe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, asante kwa majibu mazuri, lakini kwa kuwa mtendaji ni mmoja na watendaji wa vijiji wako wawili tu, kata ni kubwa ina vijiji 16, ni lini serikali itaongeza watendaji kwa ajili ya kata hiyo? Swali la pili, kutokana na mazingira magumu ya kata hiyo, vijiji 16 na mazingira magumu, ni lini mtendaji wa kata ya Katumba anaweza kupata usafiri kwa ajili ya kufanya kazi ya ufanisi zaidi?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu kwa maswali hayo.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Anna Richard Lupembe, mbunge wa jimbo la Nsimbo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inatambua kwamba kata hii ni kubwa na vijiji 16 na inahitaji nguvu zaidi kwa watendaji wa kata kuhakikisha kwamba wanatoa huduma, lakini pia watendaji wa vijiji. Naomba nilichukue jambo hili, tutalifanyia kazi na nitawasiliana naye kuhakikisha kwamba kata hii inaongezewa nguvu ya watendaji. Asante Mheshimiwa Spika.
Isai, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa mahitaji makubwa ya wananchi ni kupata vitongoji vipya na vijiji vipya, na kwa kuwa mchakato huu haueleweki sana kwao, sisi tunalalamikiwa. Je, serikali ina utaratibu gani sasa wa kugawa vijiji na vitongoji na mitaa ili kurahisisha huduma kwa wananchi?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Zakaria Isai, mbunge wa jimbo la Mbulu mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kuna mahitaji ya kugawa vijiji na vitongoji, lakini kata, mara nyingine hata halmashauri katika nchi yetu. Lakini kama nilivyotangulia kujibu kwenye swali la msingi kwamba kipaumbele chetu sasa kama serikali ni kuboresha kwanza miundombinu katika maeneo hayo. Lakini utaratibu ni kwamba wananchi wanafanya vikao vyao, vikao vya halmashauri za kijiji na kwenda kwenye DCC, RCC na baadaye kuwasilisha maombi ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa nimuombe Mheshimiwa mbunge waanze taratibu hizo za kisheria wakati tukisubiri maamuzi ya serikali kuja kugawa maeneo mengine ya utawala. Asante.